Yanga wamemtambulisha mchezaji mkubwa. Ah bana, mimi tena huyu bana hivi. Unajua kuna possibilities ana sign kwa hasira, yani ni hasira. Lakini akitumia hili dole gumba hili, maana yake sitaki kumsikia kumuona mpaka ahera. Tafsiri yake mwamba wa Lusaka Triple C, Clatous Chota Chama. Na hii ni elimu kidogo niwape jinsi ya kutamka hili jina. Kwa misimu yote aliyokaa Tanzania mlikuwa mnakosea mno kutamka jina lake. Mnamtamka tu ovyo ovyo, Chama Chama Chama, sio Chama. Ni Clatous Chota Chama. Na leo asubuhi nilikuwa nasikia mjadala mmoja kwenye chombo kimoja cha habari, watu wakielezea na kuchambua kwamba Yanga wamemtambulisha mchezaji mkubwa kwa njia rahisi. Kwanza niwapongeze wote waliokuwa wanachambua kwa kukiri kwamba tumemchukua mchezaji kubwa. Hii ni muhimu sana. Kabla hawajakwenda kwenye ajenda ya pili jinsi kumtambulisha, wamekiri kwamba Yanga tumefanya usajili kubwa. That's number one. Number two, kwa nini mmemtambulisha na picha ambayo hana jezi yenu? Hapa sasa nataka niwape shule, na hii wengine mmeona mnafahamu, ambao hamfahamu mtanufaika na muende mkawape habari watu wengine haya mambo yanavyofanyika. Kwanza juzi hapa, nyie wote ni mashahidi hapa, achana na Yanga kwanza. Juzi hapa Real Madrid, si ndio bwana, walitangaza kukamilisha usajili wa nani? Kylian Mbappe. Huo ndio ulikuwa usajili wenye habari kubwa zaidi duniani. Uongo kweli? Kylian Mbappe kutoka PSG kwenda Real Madrid ndio ulikuwa usajili kwanza ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi kutokea. Uongo kweli? Madrid wakautambulisha immediately tu baada ya kukamilika. Hatukuona mwandishi au mchambuzi wa BBC au Sky News akasema huu usajili mkubwa mngeuweka mwisho, Madrid mngeusubiria. Wakatambulisha. Lakini nyie wote ni mashahidi hapa. Madrid walienda kumfuata Mbappe wakampiga picha na nini na nini, wakaja wakatambulisha. Yuko mtu mmoja kati yenu hapa ana picha rasmi ya Mbappe akiwa na Madrid? Yuko mtu wenu hata mmoja? Picha zinazozagaa mtandaoni ni picha za kutengenezwa. Watu wa graphics mnajua. Wote mnajua picha za Kylian Mbappe ambazo zipo kwenye social media zimetapakaa akiwa na jezi ya Madrid ni picha za kutengenezwa. Nakosea? Niko sahihi? Kama Madrid walikuwa hawana jezi ya kumsafirishia Mbappe Ufaransa. Okay, Ufaransa mbali. Kwenye Euro Ujerumani bwana, sasa sikiliza wewe nani? Toni Kroos. Msafiri na jezi yetu kutana na Mbappe Ujerumani kwenye Euro mpe. Guys, hivi vitu vinakwenda kwa kila taasisi inavyopanga taratibu zake. Nataka ni drop swali kwenu alafu niwafikirishe. Na msifikiri sisi huwa tunafanya vitu kwa kukurupuka. Sasa hizi wote mnazungumza kuhusu picha za Chama akiwa na jezi mpya ya Yanga, si ndio? Hivi hamuoni kwamba hiyo kwetu sisi ni biashara? Nyie hamuoni kwamba sisi tulitengeneza jambo ambalo tunalihype, tunalitengenezea trend, mtiririko wake uende, alafu tukija kuzindua jezi yetu ikawa na jezi ya Chama? Hamuoni business? Haya mambo hayahitaji mtu uwe na dinga. Yaani tu uwe tu ulikuwa na uwezo wa kuchukua kidumu na ufagio ukaenda shule. Kufaulu yaani uwe tu na kidumu na ufagio kuelewa haya mambo. Guys, tupo kwenye biashara ya mpira. Sisi Yanga ndo tuliintroduce utambulisho wa video kali nchi hii, content kali. Sisi tuliintroduce. Tungeweza kufanya hivyo pia, lakini tunaangalia huu usajili, tunataka tunufaike wapi na wapi na wapi na wapi, na tutaanza na kodi gani, kodi gani na kodi gani na kodi gani. Sisi tunajua, na ndio maana nikawaambia wakati mnachambua mnasema, nimewapa mfano wa Kylian Mbappe. Basi huku Mbappe wengine hamjafuatilia. Real Madrid pia walishawahi kumchukuaga Cristiano Ronaldo kutoka Manchester. Haya mambo ni business ndugu zangu, ni biashara. Yaani kuna namna unachekecha jambo lako, unalipanga, unasema nalianzia hapa, nitalimalizia hapa. Alafu sisi sasa kwa Chama lile dole gumba lile lina thamani kweli kweli kuliko hiyo picha ya video mnayosubiri. Lile dole gumba la ta ta. Hivi unajua kwa mfano ukigombana na mtaani mkeo au mmeo, mkapelekana mahakamani au BAKWATA.
Mume au mke akisaini kwa peni, bana mimi tena huyu bana hivi, unajua kuna possibilities anasaini kwa hasira, yani ni hasira. Lakini akitumia hili dole gumba hili, maana yake sitaki kumsikia kumuona mpaka ahera. Tafsiri yake mwamba wa Lusaka Triple C, Clatous Chota Chama. Na hii ni elimu kidogo niwape jinsi ya kutamka hili jina. Kwa misimu yote alokaa Tanzania mlikuwa mnakosea mno kutamka jina lake. Mnamtamka tu ovyo ovyo, Chama Chama Chama, sio Chama. Ni Clatous Chota Chama. Hizo ni muhimu sana kwenye jina la Chama. Clatous Chota Chama. Very very important. Huyu Chama ni Clatous Chota Chama. Zile dole gumba alikuwa anamaanisha kwamba hamnioni, hamtanisikia tena mimi kuongozwa na viongozi wa aina hiyo na kwenda kwa mabingwa. Karatasi 16, na akamwambia engineer, ziko nyingine, akamwambia basi utasaini ukija Dar es Salaam. Kwa hiyo nimewafungulia kidogo hii kodi ili mkae mkijua, mkiwa mnachambua hilo tukio, mnachambua biashara yetu na tunawashukuru. Umeelewa ndugu yangu? Yaani ukimsikia mtu kwenye redio anasema picha iko wapi? Unaposema picha iko wapi, una create business yetu kufanikiwa. Na watu wanaisubiri kwa hamu hiyo picha. Hapo ndipo ambako sisi tutapiga tena sindano nyingine. Sisi kwenye kila jambo tunafanya kwa kufundisha. Yaani tunafanya tunawafundisha mnaweza mkanufaika vipi. Wote tunakubaliana usajili wa Chama ndio usajili mkubwa. Umeelewa bwana? Na sisi Yanga tunajua where Yanga tunakwenda kubenefit. Tukatanguliza code na wote mnasubiri saizi Chama atafananaje na jezi ya Yanga. Hapo ndipo ambapo sisi tumechukua nyingi sana kwa sponsors wetu. Hapo dunia hamjajua hiyo kodi. Tumewafichia ndani. Nimwambie hii haihitaji B2. Uwe tu wewe babako aliweza kukusaidia kukununulia fagio na kidumu cha maji ukaenda shule. Utakuwa unaelewa Yanga wana focus wapi. Swali lingine kama lipo. Karibu. Hili la msingi hapa. Unajua kuna signing announcement alafu kuna player unveil. Sasa kamtikisa kichwa, nimezungumza vitu vya mbali mno. Na watesa mno hapa. Kapeleka mbali. Kuna signing announcement. Yaani tuna announce kwamba tumekamilisha dili la fulani fulani. Alafu kuna player unveiling, kumtambulisha sasa huyo mchezaji. Wewe unachokizungumzia ni kwamba tangu tumetangaza kumsajili Clatous Chota Chama tumepata impact gani kama Yanga? Kwanza tumepokea makolo kama 3000 ambayo yamekiri kwa vinywa vyao hayataki tena shida, yamehama na Chama kuja Young Africans, na tunawaandalia tukio maalum la kuwakabidhi kadi makolo wote. Na mtumie fursa hii kuwaambia makolo wengine ambao mnataka kuhama, mnajisikilizia, huyo sio mama yenu. Tutawapokea kama wenzenu 3000 waliokuja mpaka sasa hivi. Kama ambavyo Ronaldo alihama na watu wake akaenda nao Madrid, wako pia makolo 3000. Nikianza kuwataja hapa nitachukua muda mrefu. 3000 akiwemo na mzee wangu mzee Kamwe. Kifua sina, anisamee mzee wangu. Alinifuata kwa siri akaniomba, mwanangu, unajua sasa kwa umri wangu na haya maradhi yanayonisumbua mimi usinitangaze kwamba nakuja kwenu. Lakini sasa mzee inabidi aelewe kwamba hakuna namna, mtoto wake alomzaa friji bovu, baba amehama na yeye amekuja na mwamba wa Lusaka kwa wananchi, na yeye pia tutamtambulisha kwamba katika makolo 3000 tuliwapokea yumo pia baba yake na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika. Kienda, najua Betha upo hapo, najua kutoka hapa utaenda, mwambie nishasema na anisamee kwamba tutamtambulisha na yeye amehama na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo huyo ni mmoja, bado makolo wengine 2990 na ngapi? 9 ambao tutakuja kuwatambulisha wote ambao wamehama. Kwa hiyo ni impact ya kwanza, tumeongeza wanachama, na uzuri neno chama lipo kwenye wanachama. Yaani sasa hivi kusema wana ni chama, yaani wana chama, wana chama, yaani wana chama. Kwa hiyo Chama amekuja na wana chama, tumechukua wanachama 3000. Lingine ni impact za kibiashara ambazo sasa hivi huwezi, lakini tumesha sign deals nyingi hapa ambazo watu wengi wamekuja kuulizia unveiling ya Chama, package zake zikoje.
Tutamwanvili vipi? Mtamtambulishia wapi? Atakuwaje? Hii haitakuwa habari ya kawaida ndugu zangu. Niwaambia haitakuwa habari ya kawaida tu. Yaani hii tulioanza tukapita msimu mtaani. Hizi ni rasharasha tu hizi. Yaani na mwamba wa Lusaka mwenyewe jana ametumiwa zile video, wana Yanga wako mtaani na picha zako wanaimba nyimbo ile. Chama tunaye na tunatamba naye. Chama akasema sijawahi kushuhudia toka nimeanza mpira watu wakawa wanipenda kama hivi. Nimewahi kucheza timu nyingi, watu wananisifia tu DM. Wewe mwamba kweli. Lakini mahaba haya ya wazi ndio nimeyashuhudia. Sasa hapo hajafika bado. Akifika kwa tumeandaa mpango mzuri na hii itakuwa darasa zuri kwa timu zote ambao huwa zinafanya usajili. Tumeona watu wengi sasa hivi wamebadilika kwenye video na wao. Ta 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 ta. Ta, nimeona jana wametambulisha mtu mmoja kama nani Mkude na akajifanya ka like page. Yaani kumekuwa na copy and paste nyingi kwenye masuala ya utambulisho wa kwa sababu watu hawana creativity. Kwa hiyo tumetoka hapo tumekwenda hatua nyingine. Na speaking of jana, kwenda kuambia wenzenu, katika kosa kubwa waandishi mnafanya ni comparison za signing za Yanga na timu nyingine. Mnafanya kosa kubwa sana kwa kutengeneza pressure kwa hao wachezaji wadogo wadogo. Clatous Chota Chama yupo kwenye orodha ya wachezaji bora wa muda wote barani Afrika, kwenye top 20 au top 15 wachezaji bora wa muda wote barani Afrika. Huyu Joshua nani? Joshua nani huyu? Sio mchezaji mbaya. Tuelewe, sio mchezaji mbaya. Ila ni aina ya wachezaji ambao Yanga tulikuwa nao miaka 4 iliyopita. Sidney Urikhob, Patrick Sibomana, Juma Balinyi, those type of players 4 years ago. Kwa hiyo msiwashindanishe eti jamani, Zambia ina mwamba huyu, wachezaji wengine wabakia pale wa Zambia, ukimtoa Clatous Chota Chama unampata striker, huyo striker sasa. Mwamba ni mmoja, alafu kuna striker wa mpira ambaye ni Kennedy Musonda. Baada ya hapo kuna wachezaji wa Caf Confederation Cup ambao unaweza ukaenda ukawapata, ambao wanaweza kuja kucheza hatua ya awali, wakupeleka makundi, mkaenda mkawasha moto mkafukuzwa. Wapo wa namna hiyo. Kwa hiyo msiendelee kufanya comparison, mtakuwa mnawaingiza cha kweli kweli. Sisi tumetambulisha mtu mmoja tu, nchi nzima imetetemeka, kwa sababu huyo mtu ni mwamba. Huyo mtu ni mwamba. Swali la mwisho. Nani tena? Nani? Zai. Karibu karibu. Hili swali anauliza Zai na weka nalo kabisa. Headline ipo. Also thank you za wachezaji. Swali lingine la muhimu sana Zai. Hongera sana. Kuhusu thank you, hapa ipo elimu nyingine ambayo sisi kama Yanga tunataka tuwafundishe na watu wengine. Unajua habari ya kumuaga mchezaji ina impact ya namna mbili. Yes, eh? That's number one. Lakini pia ina impact ya namna mbili. Impact ya kwanza, mmeishi na mchezaji, let's say mmeishi na mchezaji kwa miaka 2. Thank you, perception za mashabiki ambao tuko nao tumewazoesha ni mchezaji ambaye sasa hafai. Yaani mtu akiona thank you maana yake huyo mchezaji hafai. Ndio perception ya watu kwamba akishapigwa thank you huyo, mmeishi na mtu kwa miaka 2, amekuwa mtumishi wenu vizuri. Kama watu wana perception negative ya hilo jambo, why mnali entertain na mnatengeneza wakati mgumu kwa huyu mchezaji kwenye maisha yake yanayofuatia ya mpira? Yaani huwezi wewe kutengeneza teaser kwamba saa 9 mchana na habari kubwa kwenye application, alafu hiyo habari unakwenda kumwaga mtu. Kasomeni, fanyeni feedback, kasomeni zile comment za watu baada ya thank you. 90% ni comment zenye negative interaction.
Maana yake huyo mchezaji hata kama okay anatoka Yanga anatakiwa aende timu nyingine, mmeachana kwa amani tu, maana yake mnafanya hiyo timu nyingine ianze kuona mbona watu wote hawa 2000 walio comment haongei vizuri kuhusu hili jambo. Kwa sisi kwa akili zetu, kwa namna yetu tukasema tusi entertain tena hili jambo. Kwanza sio content positive kwetu sisi, haina manufaa yoyote kwetu sisi, lakini taarifa ambayo umma inabidi ufahamu. Hii ni kweli, lazima umma wajue, lakini tusiifanye kwa kama ndio keki yetu ya kujivunia, ndio kama ndio kitu cha kuingizia pesa, yani tunatengeneza hype kabisa ya kuachana na mtu. Kwa hiyo this time around Zai, tarehe 3 kuna tamasha lingine, kuna timu ndogo inafanya tamasha lake pale, alafu tarehe 4 timu kubwa Yanga inataka kufanya tamasha lake. Hatuoni kwamba hii timu ndogo itatubugudhi bugudhi kwa kuchelewa kutoka tukashindwa kufanya branding vizuri. Matamasha yote haya mawili haya yana jicho la karibu kwanza la wamiliki wa uwanja, lakini pia serikali inaitazama karibu. Kwa hiyo mazungumzo ya ndani ambayo yanaendelea ni mazungumzo mazuri kabisa ya alignment ya muda wao watakapoanza mpaka watakapomaliza, na Yanga tutaingia muda gani na tutamaliza muda gani. Haimaanishi pia sisi tunaingia tarehe 4 tutakwenda mpaka tarehe 5 asubuhi. Kuna muda wa kuanza na muda wa kuisha, bila kuonyesha kesho kuna nini. Kwa hiyo alignment inaangaliwa vizuri, na sisi tumeandaa manpower ya kutosha ya kufanya kazi kwa muda ambao tutapewa, kubrand ule uwanja na watu waingie waje wapate burudani. Kwa hiyo hilo halina mashaka yoyote, na tunaamini weekend hiyo Watanzania watapata burudani bila bugudha yoyote. Hawa watatoka alafu wataingia kufanya burudani na maisha yatakuwa vizuri kabisa. Nimezungumza kuhusu Yanga Habari. Swali la kwanza, kodi hii inapatikana kwa mitandao yote ya simu. Yote ya simu, kodi ya kijanja inapatikana, ukiingia unajiunga na Yanga Habari. Lakini la pili, umeuliza kuhusu feedback ambayo tutaipata. Feedback ambayo tutaipata ni kupitia sasa mitandao yetu ya kijamii. Lakini pia tunazo namba ambazo Young Africans tukizitoa mara kwa mara za wanachama wetu kuwasiliana na sisi, kutupa taarifa na feedback zao za vitu mbalimbali. Kuna feedback za kwenye social media, content zetu, sijui application na kila kitu. Ziko namba tunazitoa. Kwa hiyo hata hii tumetambulisha product mpya, feedback tutaipata kwa namna hiyo ambayo tumekuwa tukiipata mara zote. Karibu. Ni uchaguzi tu wa tarehe, uchaguzi wa matukio, na tuliangalia pia ratiba yetu ya pre-season ilivyo. Muda ambao ni rafiki kwetu kwa kufanya tamasha letu ni Jumapili ya tarehe 4. Ndio muda sahihi kulingana na ratiba ambayo tuko nayo. Kwa tarehe 4 Jumapili ndio tuna wakati sahihi wa kufanya tamasha letu. Alafu tarehe ngapi ngao? Ngao tarehe ngapi? Ngapi? 8. Kwa hiyo tarehe 4 tukishamaliza kusherehekea, tarehe 8 tunakwenda kumla mtu wetu. Yaani tumeweka yaani wanachama wa Yanga wapate raha back to back. Tarehe 4 unafurahia, unamuona Clatous Chota Chama, ukishamaliza kumuona tarehe 8 unakwenda kumla mtu. Upate raha hiyo. Tunacheza na timu gani? Sasa hapo ndo ujiunge na wewe kwenye Yanga Habari. Tutakuwa tunatoa update za hizo timu ambazo tunacheza. Na sisi Yanga mara zote hatuchagui mpinzani mwepesi. Yaani tunataka tuchague mpinzani ambaye anakuja kutupa testi nzuri ya mashindano, lakini pia watu walipa viingilio vyao wanakuja kuburudika. Mwaka jana tumeleta Kaizer Chiefs. Mwaka huu inakuja timu nyingine kubwa. Sisi mambo haya unachukua timu ambayo ilikuwa inapita na safari zake unaendaka baba pitia na hapa, tushavuka. Sisi communication inaanza mapema, bonge la timu inakuja, watu 50, watu 60 wanakuja kukita kambi hapa, tunacheza mechi yetu ya tamasha la wiki la wananchi. Karibu ndugu yangu.
Swali langu kwanza kwenye kilele cha tamasha, nimechagua tarehe 4, lakini siku moja nyuma kutakuwa kuna watu wengine wanafanya tamasha lao.
Sio watu Yanga Habari kuanzia leo mchana, jioni mtaanza kupata taarifa mbalimbali za kambi ya Young Africans kuanzia siku ya kuripoti wachezaji na kambi itakapokuwa na itafanyika wapi. Maswali yamekwisha? Asanteni sana.